Mwaka 2024 ulikuwa wa milima na mabonde, kupanda na kushuka. Msimu huu wa sikukuu ni muda wa kutafakari mafanikio yetu, kusherehekea matunda ya juhudi zetu na kushukuru kwa ushirikiano na mshikamano wetu. Sasa je, mwaka 2024 unatuacha na kumbukumbu gani?
Katika mwaka wetu wa fedha kwa maana ya 2024/25 TGDC imefanya mambo makubwa sana. Na miongoni mwa mambo hayo ni kwamba tumekuwa na zoezi kubwa ambalo lilikuwa linafanya technical review meeting iliyofanyika pale Mbeya. Hii ni hatua nzuri sana kwa kampuni yetu ya uendelezaji jotoardhi Tanzania kwa maana ya kuweza kuongeza taarifa zetu muhimu ambazo zinaweza kusaidia katika kuendeleza jotoardhi Tanzania.
Mwaka 2024 unatuacha na kumbukumbu ambayo haitafutika kizazi kwa kizazi. Na kumbukumbu hiyo ni kongamano la 10 la jotoardhi Afrika ambalo lilifahamika kama Algeo C10.
Tumeweza kuwa na kongamano kubwa sana la jotoardhi barani Afrika. Kongamano hili lilikuwa na kauli mbiu inasema kuharakisha maendeleo ya jotoardhi barani Afrika, kuangalia masoko ya gesi ya ukaa na upunguzaji wa gesi ya ukaa. Hivyo basi mimi kama mtendaji mkuu nashukuru sana kwa uwepo wa kongamano hili. Kongamano hili limetoa fursa la kukutanisha wadau wote wa serikali wa ndani na nje. Takriban ya nchi 22 duniani wameweza kuhudhuria. Na hili kongamano limehudhuriwa na watu zaidi ya 1000 ambao waliweza kushiriki katika moja kwa moja, lakini pia kwa kupitia mtandao yetu kwa maana ya virtual meeting. Hivyo basi mimi kama mtendaji mkuu nawashukuru wadau wote, na hivyo basi nawaomba wawekezaji wa ndani na nje waje kuwekeza nasi katika kipindi hichi kizuri sana ambacho tunaenda kuelekea kuhakiki rasilimali ya jotoardhi Tanzania.
Mwaka huu utakuwa mwaka wa kukumbukwa sana. Ulikuwa mwaka wa kuvutia kwetu, na hili linajidhihirisha kwa wageni mbalimbali ambao waliungana nasi katika ujenzi na harakati za uendeshaji wa jotoardhi nchini.
Hata hivyo, wadau wa ndani ya serikali kwa maana ya bodi mbalimbali, bodi yetu ya TGDC imekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunasonga mbele na kuweza kuwa na nishati jadidifu ya jotoardhi. Tumeshirikiana nao sana. Tunasema asante sana kwa wafanyakazi management ya TGDC, lakini pia bodi yetu nzuri kabisa ya TANESCO pia imeweza kutembelea miradi yetu mitano ya kipaumbele. Wametusaidia na tumeweza kujadiliana nao namna bora ya kuendeleza nishati ya jotoardhi Tanzania. Bodi ya EWURA nawashukuru sana kwa uwepo wenu nyinyi nyote kuhakikisha kwamba tunasonga mbele katika nishati yetu ya jotoardhi. Tulipokuwa na kongamano letu kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27, kongamano hili limeweza kutusaidia sisi kama wadau kukutanisha. Mgeni rasmi alikuwepo ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango. Hivyo basi ameweza kutusaidia sisi kama wafanyakazi wa TGDC tuweze kwa maana kusonga mbele, lakini hata hivyo ameagiza baadhi ya mambo. Sisi wafanyakazi wa TGDC na watendaji wote tumepokea kuhakikisha tunailetea Tanzania nishati safi rafiki wa mazingira katika maeneo yote ya Tanzania, na nishati hii ni nzuri na endelevu. Hivyo basi tunamshukuru sana la Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila, lazima niweze kumshukuru Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Biteko. Yeye amekuwa ni kinara na kiongozi wetu katika wizara yetu ya nishati chini ya KM na viongozi na watendaji waandamizi wote ambao kwa msingi wa muktadha wanahitaji matokeo. Hivyo basi sisi TGDC tumejipanga tuweze kutoa matokeo katika kipindi hicho chote ambacho tunatakiwa kutoa matokeo.
Na mwaka mpya unakuja na jambo kubwa sana. Je, ni jambo gani hilo?
Sasa basi, mimi kama mtendaji mkuu ni kwamba niweze kusema tupo katika hatua ya mwisho kabisa ya kuhakiki rasilimali ya jotoardhi Tanzania. Tunategemea ifikapo mwakani tutaanza kuhakiki rasilimali yetu ya jotoardhi katika eneo letu muhimu la Ngozi. Tuna timu wataalamu ipo tayari, mshauri elekezi ipo tayari na wengine wote wapo tayari ili kuweza kuanza safari yetu ya kuwa na umeme wa jotoardhi Tanzania. Tunawashukuru wote wafanyakazi wa TGDC wamejitolea ili Watanzania waweze kupata fursa hii nzuri ya jotoardhi, lakini hata hivyo Watanzania waweze kupata ajira, pato la nchi liweze kuongezeka. Hivyo basi Ni muhimu sasa tunaweza tukasonga mbele na nishati ya jadidifu ya jotoardhi. Na mwisho tunamshukuru Amiri Jeshi wetu mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwenye upepo, lakini juzi juzi hapa tumezungumzia umeme wa thermal, joto ardhi, ambao tayari kuna wawekezaji wamejitokeza wanataka kufanya umeme wa joto ardhi. Kwa hiyo tukipata umeme wa kutosha na tukiweza kutawanya huko kwenye vijiji, ajenda yetu ya nishati safi ya kupikia inakwenda kutimia.
Yeye kwa namna moja au nyingine ameweza kutusaidia, pasipo yeye hatuwezi kuweza kusonga mbele. Tunashukuru sana serikali kuu kuhakikisha kwamba geothermal inakuwepo katika nchi yetu, na hivyo basi inaleta chachu ya maendeleo ambayo ni muhimu ili tuweze kusonga mbele. Sisi TGDC mara zote tunasema tupo tayari kuhakikisha kwamba tunatoa matokeo, na matokeo ndio mpango mzima ambao tunaofanya, na ndio maana kauli mbiu yetu mara zote tunasema tunastahili nishati safi.
Kwa heri 2024, hakika tutakukumbuka daima, na karibu 2025.